Sio yani Clatous Chama sasa hivi baba kwanza anakimbia, anakimbia sawa, anakimbia over SGR.
Anacheza na kufundisha.
Alafu nikasema kwani huyu Mungu kampa kibali kipi? Unajua Chama kapewa kibali na Mungu kabisa, piwa kabisa yani. Maana sasa hivi mpira anaocheza anachukua mpira anadripa, anafinya anafinya anafinya, anawaambia kwamba Libasege kaa hapo, mzigo wapo. Libasege anachukua mzigo. Libasege niletee hapa, akimpelekea anaita tena, sawa, we aula uko wapi? Kaa hapo, uwapo. Yani anacheza huko anafundisha bwana Clatous Chama, shikamoo.
Unahisi tarehe 1 atawaka?
So ashawaka. Yani tarehe 1 anaenda kuendeleza ule mwako na anaenda kudhihirishia kwamba Clatous Chama huyu sio yule ambaye waliomuona Yanga Africa, waliomuona kule Singida. Huyu ni Clatous Chama ambaye ni yule wa Simba wa misimu minne, wakati Simba inachukua mataji manne mfululizo.
Unahisi uhaba wa makombe unakwenda kukatika?
Mimi sina wasiwasi tena, ninakuja kumshuhudia Kibobage. Kibobage anakimbiza, ana spidi. Yule bwana mdogo anakimbiza alafu anacheza anavyotaka yeye. He bwana, Simba hii ninaenda kuiona kabisa kwamba namna mke wangu alivyokuwa mzuri ndani, sawa, na ananipetipeti, ndo ninaenda kuona kabisa uzuri wa Yanga wakati na mpetipeti.
Bana, mechi ya Young Africans imetamatika dhidi ya Namungo. Kuna utata umeibuka pale kwamba kuna penalty ambayo sio ya halali na moja ya halali ambayo imekataliwa. Wewe kama mdau wa soka unasemaje kuhusu hili?
Mimi niseme kitu kimoja kwamba unajua shida kubwa waamuzi wa nchi hii, kuna wakati watu tukilalamika tukisema waamuzi wanapanga, yani wanakuwa wamepewa maelekezo, ni hichi kitu watu wanashinda kuelewa. Unajaribu kuangalia kwamba namna ya penalty ambayo walioipata Yanga Africa kutoka Max Nzengeli na sawa, ukiangalia ile penalty ilikuwa ni penalty, sio penalty, yani ni faulo nyepesi sana unajua. Sawa, ya kwa namna ile faulo ambayo refari akafunika mpaka kila mmoja halibaki mdomo wazi. Inakuwaje mwamuzi pale amefunika hiyo penalty? Lakini okay sawa, kwa sababu ni ametumia kivigezo vipi sheria sijui, lakini ile penalty ni penalty ya kubebwa ya kubebwa ya kubebwa, yani katika miongoni mwa penalty ambazo ni za ovyo na mwamuzi wa ovyo. Ingekuwa ni mimi, yule mwamuzi anapaswa afungiwe hata mechi 5.
Hata
Ningekuwa ni mimi, yule mwamuzi anapaswa afungiwe hata mechi 5. Hawa waamuzi ndio wanaifanya kwamba taifa letu tusiweze kufanikiwa, tusiwatoe waamuzi waliokuwa bora kwenda kwenye Afrikoni, kwenda kwenye masuala ya chani, kufundisha hata kombe la dunia. Hatuwezi kuwatoa kwa sababu haya mambo, yani waamuzi sijajua kwamba wanapokutana, mwamuzi anapoona Yanga, mwamuzi anakuwa anatetemeka. Sawa, hafanyi maamuzi kama sheria za mpira. Lakini okay, kumradhi. Baada ya tukio lilo kupata penalti Yanga, penalti ya mchongo, hiyo tunaita penalti ya mchongo, wale ambaye Namungo wakaenda kupata wakafanyiwa faulo, yani ni faulo clear faulo, mpaka kila mmoja yani akiangalia ile faulo ni clear faulo, lakini ilikuwa ni faulo ya penalti na kadi kabisa ya njano, lakini mwisho wa siku refari hakaikataa kabisa kata kata, ambacho nilistaajabu kuona kwamba kweli kwamba leo Yanga wameandaliwa, iwe isiwe Yanga lazima afungwe, yani lazima ashinde. Hii ndiyo inaenda kutupa tafsiri na kutupa mashaka sana juu ya mwenendo wa Yanga Africa katika uchukuaji wa ubingwa katika nchi hii, na hii inatupa tafsiri kwamba kweli Yanga ni mbovu, na ndio maana anapoenda kucheza kwenye ubingwa kila msimu anaishia hatua yani makundi, anaitwa makundi ya nane nane, kwa sababu msimu uliopita makundi, msimu na pia ni makundi. Kama ni timu iko bora, kwa nini haiwezi kuvuka stage?
Oh, unahisi labda bodi ya ligi ifanye nini kuhusiana na marefarii wa Tanzania?
Kwanza bodi ya ligi wajitathmini sana. Kuna mambo mengi sana bodi ya ligi wanayofanya bado mpaka leo hii wanayakanyaga sana. Kwa hiyo bodi ya ligi kuhusu swala ya marefari, bodi ya ligi wanapaswa, hebu bodi kama bodi wawe na sheria kali. Mwamuzi yoyote atakayefanya maamuzi ambaye ya upendeleo kwa timu yoyote ile, iwe Simba iwe Yanga awe Azam, yoyote yule, mwamuzi atakayetoa matokeo ya upendeleo, Huyo mwamuzi afungiwe mechi 5 tena na adhabu ya faini juu ya kifedha, at least mechi 5 na faini ya kifedha milioni 5, ili waje kutuliza akili na wajifunze, ili mradi kwamba hata timu ndogo zijue kwamba wanapoenda kucheza na Yanga wajue kwamba sisi tukicheza vizuri, tukipambana tunapata matokeo. Lakini kutokana na waamuzi ya mwandishi wanawafanya zile timu ndogo zinaposema kesho kutwa tunacheza na Yanga, wanajua sisi tutafungwa tu, hata tufanye nini.
Bana Malaika, kwa kumalizia, una mechi dhidi ya Tanzania Prison na nitakuwa na wewe tu tukiangalia mpira pamoja. Unaongeleaje timu yako kuelekea mechi hii ya Prison?
Tanzania Prison ni timu ndogo sana, timu ambayo kwamba hizo kunisumbua. Pamoja pale sasa hivi na George Mpole. George Mpole ambaye ameenda nje, mwisho siku amrudi kwenye timu ya Tanzania Prison. Maajabu kweli kweli yani. Wabongo sisi ni nothing kabisa my brother. Lakini Tanzania Prison anaenda kupigwa vibaya mno. Yaani naona kabisa kipindi cha kwanza anakufa goli 2. Goli hizi 2 atakufa kipindi cha kwanza. Lakini na kipindi cha pili Tanzania Prison leo anakufa sio chini ya goli 4.
Shukrani sana.
Na hiyo ichukue. Na kama uongo mechi kimalizika mnifuate.
Shukrani.
Asante.